Umekataa uzima, utaendelea kupigwa. Neema bado ipo. Utakimbilia kwa manabii, utakimbilia kwa mitume na manabii, maana hata mitume na manabii wanachokiangalia sasa hivi, ukifika pale wanakuhubiria shida zako, wanakuambia utarogwa. Unaofika pale unasema mimi ni mgonjwa, na wanajua kucheza na saikolojia. Mimi ndoa yangu inanisumbua, mume wangu ananisumbua, kwa sababu kule kwa manabii hakuna injili. Kwa manabii kuna ile kuondoa mikosi. Wewe una dhambi, utatoaje mikosi? Huwezi ukatoa mikosi wakati unaishi ndani ya Yesu. Huwezi ukawa na mikosi wakati umeokoka. Unaambiwa laana za mababu. Una laana ya mababu wewe. Shida ni dhambi iliyoko ndani yako. Dhambi iliyoko ndani yako ndio imekuletea mateso. Dhambi iliyoko ndani yako ndio imetesa maisha yako. Unaota shida, ndoa yako ina shida kwa sababu gani? Dhambi iliyoko ndani yako. Wewe hujarogwa na mtu. Uchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Uchawi wa kwanza ni kukataa kuokoka. Unapokataa kuokoka, huyo ndio mchawi wako wa kwanza. Anayekwambia usiokoke, huyo ndio mchawi wako wa kwanza. Maana akikwambia usiokoke, maana yake anakwambia, mtu akikwambia usiokoke, wacha nikwambie, mtu anaposema usiokoke, maana yake anakwambia wewe utakufa juujuu. Maana yake ameukatiza uzima. Mtu anapokuambia usiokoke, huyo ndio mchawi wako. Anayekwambia kadini ka kishetani, anayekwambia kadini yako nikakuja kuja, ni manabii wa uongo. Huyo ndio shetani wa kwanza. Nataka nikwambie mwanadamu wa Masonge, neema iko wazi, saa ya ufufuo imekaribia, neema ya Bwana imefunguliwa, hekalu limefunguliwa, Yesu wa uzima yuko hapa, amenituma jioni ya leo useme ndio kwake.